Moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni hii story ya Hamisa Mobetto na mpenzi wake Calvin Sowax. Unafahamu kwamba Mwamba yupo Bongo sasa hivi, ameingia juzi na juzi hiyo hiyo walienda club, walienjoy kama unavyoona hapo. Ilikuwa ni moment noma sana kwa watu hawa wawili kukutana tena. Unafahamu kwamba Hamisa pia alienda China kule I think, and of course kule kulikuwa kuna moto sana, ni mambo mengi ambayo yalitokea kule. Hamisa alienjoy sana, so nao mchizi amekuja kumfuata Hamisa Mobetto and kuna story ambazo zinazungumziwa pia kwamba labda inawezekana mchizi amekuja kutambulishwa kwenye familia ya Hamisa Mobetto, si ndio? So hii dressing style ambayo amevaa hapa ni noma sana. Sasa story kubwa ambayo inazungumziwa sasa hivi ni kitu ambacho amekifanya jana. Unafahamu jana walienda kutembelea kituo cha watoto ambao wanasumbuliwa na magonjwa kama kansa, and of course kuna zawadi ambazo mchizi alizitoa huyu Calvin Sowax, na Hamisa Mobetto mwenyewe alifunguka kwamba kuna namna ambavyo mume wake ana pesa, so kama amekuja Bongo hawezi kuondoka hivi hivi, lazima kuna vitu ambavyo anatakiwa avitoe ili aache memory kwamba alikuja Bongo na alifanya kitu fulani. Na hii ni video ambayo inawaonyesha wakiwa hapo of course hospitalini kwenye hiko kituo, and of course wametoa hiyo zawadi ya pesa milioni 1 kwa ajili ya matibabu na vipimo vya hao watoto. Sasa wabongo kama kawaida yao wamekuja kujaza comments hapa, wamekuja kuzungumza. Si inasemekana kwamba huyu jamaa ni boss sana, yani tajiri, so watu walikuwa wanataka labda atoe kiasi kikubwa sana cha pesa kwa hao watoto. Kama kuna huyu shabiki ambaye amekuja kuandika, yani kuita kote waandishi wametoa milioni 1 tu, afu mnasema bwana tajiri. Hamisa amuulize Wolper tabia za Wakongo, maana atajua vizuri, atakombwa kila kitu. Means kama huyu jamaa ni tapeli, si ndio? So kama tapeli, kwa nini amemzawadia Hamisa Mobetto zawadi ya Range Rover ambayo anaimiliki na anaiendesha sasa hivi? Huyu mwingine alikuja kuandika hela ya kreti tatu za bia pale wavuvi, alitaja hivyo, si ndio? Yani hiyo ni pesa ya kulia bata tu, pesa ya kulia kilevi, ameandika hapo. Huyu mwingine alikuja kuandika kupuliza kote mashisha then mnatoa milioni 1. So watu kama walimind hivi kuona huyo mchizi katoa milioni 1 kama msaada ambao ametoa. Unajua huu ni msaada, so msaada unaamua wewe ni kiasi gani ambacho unaamua kukitoa kwa mtu ambaye unataka kumsaidia. So wabongo bwana, kama kawaida yao hawajaliacha hili lipite hivi hivi. Lakini pia moja kati ya story pia ambayo inahusiana na hiki kitu, yani na hao watu Hamisa Mobetto na mpenzi wake Calvin Sowax, ni baada ya Rushaina kuja kuingizia komenti yake hapa. Unafahamu kwamba Rushaina ni rafiki wa karibu wa Hamisa Mobetto, and of course Rushaina pia amekuwa akicomment sana kuhusiana na huyu jamaa hapa Calvin Sowax. Hii video ilikuwa inamuonesha Hamisa Mobetto na Calvin wakiwa wapo kwenye mahaba hapo, so nafahamu wanapendana sana. So Rushaina alikuja kuandika, shemeji, tunaomba umchukue tu ndugu yetu TZ, kuna giza sana, kae tu huko huko, aliandika hivyo. Umeona? Sasa huyu shabiki akaja kumwandika, unavyopenda ukewenza huchelewi, sema nini hapa, ushindwe na ulegee. Sasa I don't know kwa nini watu wanapenda kumponda sana Rushaina alivyokuwa anaweka comment kwa huyu jamaa hapa Calvin Sowax, and of course kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia ni kuhusiana na penzi lake na Haji Manara, namna ambavyo lilivunjika, si ndio? Lakini Juma Lokole pia alikuja kuposti namna ambavyo alipondwa sana Rushaina baada ya kuandika comment yake kuhusiana na hili penzi la Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake Calvin Sowax. So I don't know ni kwa nini watu wamekuwa wakimuhisi vibaya Rushaina, cause yeye waga na show love kwa sisi wake, waga namuita hivyo, si ndio? So amekuwa anahisi kama Rushaina na ameanza kumtamani huyu mchizi au mpenzi wake Hamisa Mobetto. Lakini pia ukipita kwenye peji tofauti tofauti, of course za waandishi wa habari, peji za udaku, utakuja kuona namna ambavyo jana walipari sana kwa pamoja, and of course dressing style ambazo walizivaa jana ilikuwa ni noma sana, nitakuja kuzizungumzia pia hapo baadaye. Lakini pia nataka nikuonyeshe tu video ambayo ilikuwa inamuonyesha Hamisa Mobetto design fulani hivi kama amewekwa love bite na Roger Story, Roger Mastori ndo alikuwa anamuuliza hapo.
Hongera Hamisa. Nice.
Nimependa shingoni kuna love bite kidogo hapo. Pembeni, pembeni, geuka.
It's a beauty spot.
Ah, okay.
Yeah.
Nice.
Fulani hapo kama alikuwa anapinga hivi hajapigwa love bite, ni beauty spots ndio ameita hivyo. So kuna namna ambavyo watu wamemzoea sana huyu Calvin Sowax. Unajua unamuuliza hivyo mpenzi wa mtu na mchizi wake ambaye anaishi naye yupo hapo hapo, yani sio kitu fair, watu wanasema hivyo, si ndio? Lakini pia moment nyingi sana zimeonyesha hawa watu walikuwa wameenjoy sana. So hii dressing set ambayo ameivaa Hamisa Mobetto alipendeza kinoma noma, na huyu Calvin Sowax alivaa vizuri sana, ni mtoko fulani hivi wa kifamilia zaidi, na ilikuwa ni moment poa sana kuwashuhudia hawa watu wakiwa kwa pamoja. Lakini pia sasa hivi ukipita kwenye peji ya Hamisa Mobetto utaona moment ambazo anazishare sasa hivi akiwa na mpenzi wake Calvin Sowax, na ngoma ambazo anaziweka ni noma kabisa.
Uko single.
Kama ulivyosikia hapo namna ambavyo anapinga kwamba yeye sasa hivi hayupo single kabisa, lakini pia tukienda kumsearch hapa Kevin Sowax, na yeye kwenye page yake ya Instagram, of course Insta story, ameposti sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, si ndio? Na hii ni video ambayo aliweka Hamisa Mobetto yeye design fulani hivi kama screenshot na akaja kuiweka kwenye kupitia page yake ya Instagram, lakini pia amekuwa akishare moment ambavyo yeye anaenjoy, na hapa amekuja kuandika morning. I think huo ndo mjengo ambao wamechill yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Noma kabisa, expensive life Mwijaku waga anaita hivyo, si ndio? So Hamisa Mobetto sasa hivi ndo anaipitia hiyo expensive life na watu wanaenjoy sana kumwona Hamisa Mobetto ana furaha sasa hivi kwenye mahusiano yake, cause moment za kuto enjoy kwenye mahusiano zimekuwa nyingi sana, lakini sasa hivi amekuja kujipata na moment ni poa kabisa. Ni kitu gani ambacho nakienjoy kutoka kwenye haya mahusiano ya Hamisa Mobetto pamoja na Calvin Sowax? Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo, cause couple yao imekuwa ni talk of the town sasa hivi. Subscribe and make sure una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Shingoni kuna love bite kidogo hapo. Pembeni, pembeni, geuka.
It's a beauty spot.
Ah, okay.
Yeah.
Nice. Hongera.
Huyu Calvin Sowax na Hamisa Mobetto mwenyewe alifunguka kwamba kuna namna ambavyo mume wake ana pesa, so kama amekuja Bongo hawezi kuondoka hivi hivi, lazima kuna vitu ambavyo anatakiwa avitoe ili aache memory kwamba alikuja Bongo na alifanya kitu fulani. Na hii ni video ambayo inawaonyesha wakiwa hapo of course hospitalini kwenye hiko kituo, and of course wametoa hiyo zawadi ya pesa milioni 1 kwa ajili ya